Makofi mwalimu anapokuja, piga makofi, piga makofi, piga makofi, piga makofi, piga makofi. Achilia moyo wako kwa Bwana, mwambie Bwana, ninakwenda kupokea kutoka kwako. Sema na Bwana ndani ya moyo wako kwamba utapokea. Wakati mtumishi wake anapojiandaa, mwambie Bwana kwamba utapokea kwa jina la Yesu.
Haleluya. Nimekwisha kuomba, malaika wako hapa, uwepo wa Mungu uko mahala hapa. Mungu awabariki sana. Mnaweza kukaa sasa. Haleluya. Mungu wetu ni wa mipango, naye anasema ndio au hapana. Haleluya. Hata wewe kuwepo mahala hapa ni mpango wa Mungu. Sawa jamani? Mungu wetu ni wa mipango. Katika neno anasema kwamba ninayo mawazo mazuri nayo kuwazia. Sawa eh? Njia, yani anasema kwamba njia zako ziko mikononi mwangu. Okay? Katika ile Isaya 43 anasema nimekuchora katika vitanga vya mikono yangu. Haleluya. Hiyo yote ni mipango, sawa eh? Anayo mawazo mazuri anayotuwazia. Hasa njia zako, yani njia zako ziko chini mno, mimi njia zangu ziko juu. Haleluya. Maana yake kuna mahala fulani ambapo amekupangia. Lakini pia tuangalie pia uumbaji wa Mungu. Aliweka kwanza mpango wa uumbaji, sawa eh? Wakakaa lile jopo na wanasema na Yesu alikuwepo mahala pale kusema kwamba na tufanye mtu kwa mfano wetu. Hakukurupuka, aliweka mipango alafu akatenda. Haleluya. Kwa hiyo utendaji wake ni wa mipango. Kwa hiyo sisi tukisema kwamba umuhimu wa binti kuwa na mipango sio jambo jipya. Sasa tuende kwenye ulimwengu wa kawaida huu wa mwili, tuangalie mipango. Tukiangalia wajenzi wa nyumba, tuna nyumba nyingi tunaziona hapa zinatuzunguka. Tena siku hizi katika modern world, kila mtu kabla hajaanza kujenga anachukua ramani. Haleluya. Hapa Dodoma ukiomba, ukipata kiwanja, ukapata title deed, ukapata ruhusa ya kujenga, wanaangalia ramani yako imekaaje kulingana na mahali unapokwenda kujenga. Haleluya. Ramani ndani yake ina namna nyumba itakavyokuwa, jiko litakaa wapi, sebule itakaa wapi, kama unaweka swimming pool, kama unaweka madhabahu yako ya kuomba, unachora kabisa. Haleluya. Ramani inasaidia nini? Huo ni mpango. Inakusaidia kufahamu ukubwa wa nyumba. Tena kwa kuangalia hapo, hata ukimwita fundi atakwambia haya mabati ni kiasi gani, sawa eh? Na wewe utajipanga kiasi gani kupata pesa kwa ajili ya kununua hayo mabati, matofali yatatumika kiasi gani, sementi na kila kitu. Tuangalie sisi wenyewe katika maisha yetu, mipango inatusaidia nini kama mabinti? Kabla sijaendelea, kuna watu wengi wananiuliza wakati tunafanya uinjilisti, walikuwa wanasema kwa nini usiwaite wakaka? Haina shida, lakini wito huu mimi ni kwa wamama kwanza. Haleluya wadada, eh? Si ndio eh? Wito wangu ni kwa wadada, lakini nina sababu. Unajua kwa nini? Wewe hapo ulipo, kama una habari, wewe ni mama wa kesho. Naye anasema mimi sio mama wa kesho, anyoshe mkono. Na mama kazi yake, neno linasema misingi ya Mungu ikiharibika, mwenye yake atafanya nini? Sijasema wamama wa sasa hivi tumefeli, tumefanya kwa kiasi chetu, lakini tukiwajenga, ndivyo Roho Mtakatifu alivyoniambia, tukiwajenga mabinti katika misingi fulani fulani, watatuzidi kidogo katika kuwa wamama. Haleluya. Sasa wewe umekuja hapa, sio hasara. Nakwambia aliyekosa mahala pa leo ana hasara kubwa sana. Sababu mimi kesho sirudii, mimi naendelea. Kwa hiyo wewe ndio uliyekusudiwa. Nikiwa kwenye gari pale, nilikuwa na Mungu, sasa mbona watu hawaji? Akasema waliokusudiwa ndio wamekuja. Jipigie makofi. Haleluya. Mama ana kazi gani katika jamii? Hebu fumba macho, unyakuo umetokea sasa hivi. Wanawake wote wamenyakuliwa. Alafu baada ya nusu saa hivi dunia itafananaje? Nani anaweza kuniambia? Hebu niambie wanawake wote wachukuliwe. Hebu na wewe fikiria. Si, nyiwe wamama ambao mko hapa, bahati nzuri kuna wamama. Siku ukiondoka wiki moja ndani nyumbani kwako unakuta pakoje? Sufuria ziko uvunguni. Sijui nini. Sema kwamba baba hafanyi. Bwana yupo mwenye. Unaona? Wana kazi yao, si ndio eh? Sasa hicho hicho ndo kinatufanya tuwajengee msingi, kwa sababu taski yetu ni kubwa katika kujenga familia na jamii kwa ujumla, hata kanisa. Haleluya. Lakini tunafanya hivyo.
Tunafanya hivyo. Naomba ndara au sandals. Naomba hizo. Una sandals? Leta. Si kama zitaingia. Au wewe mwenyewe njoo. Come. Zamani tulikuwa tukitoka shule. Haya, chukua mguu huo, weka kule. Vua viatu. Ehe, na huko. Ehe. Haya. Haya, vaa. Ulikuwa ukiambiwa, haya, vaa viatu twende. Haleluya. Mnaona huyo? Vaa viatu twende hivi. Bado shati sasa. Shati kifungo unafunga kuanzia chini, si ndio? Unashtukia cha juu kimefanyaje? Kimepishana. Lakini sasa hivi nikikwambia tembea, utatembea? Nani alikufundisha? Kwa kweli kama ni baba yako basi alifundishwa na shangazi yake. Kama kuna baba yuko, wengine wako smart sana, lakini mimi najua kuna kazi ya mama huku nyuma. Eh? Unatengenezewa manager anavaa tai, anaweka vizuri, analinga. Nani alimfundisha kuwa smart? Kupiga mswaki, kufunga mkanda. Sasa ndio maana mimi mtu akiniuliza kwa nini unaanza na wadada, nasema sababu hiyo. Haleluya. Haleluya. Pigia Bwana Yesu makofi. Haya. Sasa tuangalie, tuko kwenye mipango. Naomba mfungue Habakuki 2:2. Habakuki 2:2. Au nianzie tu mstari wa kwanza. Anasema kwamba mimi nitasimama katika zamu yangu, nitajiweka juu ya mnara, nitaangalia ili nione atakaloniambia na jinsi nitakavyojibu katika habari za kulalamika kwangu. Huyu ni Habakuki. Alikuwa akilalamikia kitu kwa ajili ya wana wa Israeli. Sasa mbona wametawanyika? Mbona nini? Bwana akamjibu akasema, iandike njozi ukaifanye iwe wazi sana katika vibao, ili aisomaye apate kuisoma kama maji. Haleluya. Alimfundisha, Mungu alimfundisha Habakuki kuweka mipango. Wewe unalalamikia kitu, sawa? Unataka kitu fulani. Akasema hivi, hebu jifunze kuandika. Kuandika sio lazima uchukue kalamu na karatasi. Weka vitu vyako, weka mipango baada ya hapa nataka niende hapa, baada ya hapa. Kwa sababu Mungu ni wa mipango, ataangalia cha kuanza nacho. Haleluya. Ili neno usichukulie kama ni Habakuki, chukulia hayo kama Mungu anasema andika njozi zako. Njozi ni mipango. Haleluya. Njozi ni vitu unavyopenda katika maisha yako vitokee. Haleluya. Sasa nitaenda haraka haraka. Nimeshaelezea mipango ni nini. Mambo ya kuzingatia wakati unaweka mipango katika maisha yako. Nitakuja kusema, tutakuja kupeana nani tujue kila mtu ana mpango gani. Mambo ya kuzingatia. Lazima kitu cha kwanza ujitambue wewe ni nani. Hapa nimeshawaambia nyinyi ni wakina nani, sawa eh? Nimewaambia nyinyi ni wakina nani? Nyie ukimbie usome mpaka PhD, usome mpaka wapi? As long as utapata watoto wewe una familia. As long as utaolewa wewe una familia, sio eh? Hapa siangalii mtu ambaye ameolewa akiwa amemaliza darasa la 7, sio ameolewa akiwa amemaliza, ninaongelea msichana ambaye atakuja kuwa mama baadaye. Haleluya. Lazima uweke mambo yako vizuri katika upande huu wa utumishi na kujenga, kutengeneza familia na jamii inayokuzunguka. Haleluya. Lazima ujue wewe ni nani. Mimi nilikuwa na bibi yangu. Bibi yangu alikuwa mrefu zaidi yangu. Mweusi. Sasa tukichana nywele tukaja anaambia, yani hizo sio nywele, nilikuwa na nywele. Anatuambia hivyo. Nilikuwa na nikichana nywele zangu napaka mafuta, sio mafuta gani ya ng'ombe au wote. Wanaenda sehemu ulikuwa kuna competition za kijiji na kijiji. Kwa hiyo wanachukua uwanja, kila kijiji kina uwanja, si ndio eh? Kwa hiyo kijiji fulani kinakuja, wasichana wake wanakuja huko, walikuwa wanaruka kamba. Unaweka, unavuta hivi kamba, unaruka. Sawa eh? Ukishinda kijiji fulani kimeshinda, si ndio eh? Ilikuwa ni njia ya kuwaunganisha. Anasema alikuwa mtaalamu wa kuruka nini? Kamba. Lakini bibi ilikuwaje alipoolewa? Ikawaje? Akaacha. Si ndio eh? Sasa uliza shangazi, uliza, niulize na mimi kile nilichokuwa nafikiri nilifikia mpaka sasa hivi. Labda niwape mfano wangu. Unajua mimi nimekuwa na utumishi wa mabinti tangu nikiwa mwaka 95 ndio nilipopakwa mafuta. Kwa hiyo watu wengi, forget about that. Kuna watu mpaka anaingia makaburini hajafanya kitu alichofanyaje?
Inatokea pale katikati. Mimi mbinu mojawapo ninayoiona hapa ni kuweka mipango na kuisimamia. Haleluya. Kuweka mipango na kuisimamia. Anasema, akamwambia Habakuki, weka njoo zisomeke wazi. Yaani mimi nikikuona wewe nione mpango wako. Sawa eh? Unasema kwamba mi baada ya miaka 5 nataka kuwa mfanyabiashara, nataka katika utumishi wangu, nataka nipate pesa, niwe mtu wa kutegemeza watumishi. Si ndio eh? Nikikuona tu hivi na kuhesabia tu na kuombea, lakini kitu chako kinafahamika. Watu wengi tunaishi gizani, vipawa vingi sana vimekufa. Unakuta makaburi mpaka yanatuuliza, hivi huyu naye kaja vipi, mbona hajamaliza kazi yake? Unaona eh? Nini kinatokea pale? Ni uelewa wa kimungu. Watu wangu wanapotea, wanaangamia kukosa maarifa. Leo nimekuja, kama ukifuatilia haya mambo vizuri, nenda kayafanyie kazi, hata kitu kadogo tu, utaona Mungu atakavyokubariki. Haleluya. Utabarikiwa kwa jina la Yesu. Amen. Kwanza lazima ujitambue wewe ni nani. Unatakiwa kujijua wewe ni nani. Wewe ni nani katika nyanja zote. Sijasema nyumbani kwa Mungu tu. Kwa mfano, kuna watu hapa, tuna mainjinia hapa wakubwa tu. Tuna mafamasia. Ukiwa famasia mzuri, maana yake unamuinua Kristo pale ulipo, si ndio eh? Ukiwa rubani, tutaendesha ndege ukiwa kwanza unaomba Baba katika jina la Yesu Kristo, eh? Zile ajali ajali hazitokei, si ndio eh? Watu wanafika salama. Kwa hiyo katika eneo lolote lazima ujifahamu wewe ni nani. Hebu tuchukue Zaburi 139 mstari wa 14.
Nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu na ya kutisha. Matendo yako ni ya ajabu, na nafsi yangu yajua sana.
Haleluya. Tunga Zaburi alifikia hatua wamemsema una miguu mibaya, sawa eh? Macho yako mabaya, sawa eh? Sijui wewe ni nani nani. Akasema achana na mimi. Asa Mungu, nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu na ya kutisha. Haleluya. Hebu sema hilo neno, rudieni na nyie. Shukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu na ya kutisha. Haleluya. Matendo yako ni ya ajabu na nafsi yangu yajua sana. Yaani regardless watu wananiona mimi sina akili, kwa sababu kuna watu wanaweza wakakudemoralize, si ndio eh? Wakakushusha. Ndio kazi ya shetani. Tena shetani akiona una kitu anakuanzishia, si ndio eh? Mtunga Zaburi akasema kwamba nitakushukuru Mungu kwa sababu nimeumbwa kwa namna ya ajabu tena ya kutisha. Hili neno linasemaje? Kwamba ndani ya mtu yoyote Mungu ameweka kitu. Haleluya. Yaani hapo ulipokaa hakuna mtu anaitwa Joyce Kisha au Joyce Rweyemamu atakayefundisha hivi tena. Kila mtu ana namna yake ambayo Mungu ameweka ndani yake, si ndio eh? Kwa hiyo ujifahamu kwamba wewe una kitu chake. Usipokifanya umechelewesha katika ufalme wa Mungu. Japo Mungu anaweza kujiinulia mawe sawa sawa na Luka 19:40. Sasa tuangalie namna gani unaweza kujitambua. Kuna nani mbili. Tuangalie mazingira yanayoweza kutusaidia au kutokutusaidia kukua katika kitu hicho nacho. Haleluya. Kuna wewe binafsi, lakini hapo ulipo angalia pembeni yako, una mtu pembeni, kuna mtu pembeni, si ndio eh? Hao watu waliokuzunguka sasa hivi. Lakini pia kuna jamii iliyokuzunguka ya nje na ndani. Wewe binafsi iko kwenye grade A, group A. Watu ambao ni wazazi, sawa eh? Wazazi ndio wako karibu na wewe, ndugu wa karibu, si ndio? They call nuclear family. Lakini ukienda kwenye seko inayofuata unakuta mashangazi, wajomba. Ukienda kwenye seko inayofuata unakuta walimu, si ndio eh? Na marafiki. Ukienda kwenye seko unakuta majirani, wale tunaofunguaga mlango unakuta jirani yako ni huyu na huyu, si ndio eh? Kwa hiyo hayo ni mazingira ya aina mbili, wewe binafsi, lakini kuna mazingira mengine ya nje yanayokuzunguka. Sasa mimi naongea na binti kwa sababu mabinti wengi huwa wanajikataa. Haleluya. Kuna watu wanaitwa destiny destroyers, waharibu maono. Sio niseme, nikisema sawa waharibu maono inakuja vibaya. Mimi nataka niseme kwa Kiingereza, sawa? Destiny destroyers.
Hata baba yako anaweza kuwa destiny destroyer. Ukimwambia hivi, okay baba, ninataka kabla sijaolewa niwe nimefanya masters ya medicine, anakuambia, akuweka chini. Nani kwenu? Kwanza mimi sina hela. Nani kwenu ambaye amefanya masters? Haraka haraka fanya upate kazi, si ndio eh? Au unamwambia baba, mimi sijisikii kukaa Tanzania, nataka kwenda nje ya nchi. Anaanza kukuhesabia wangapi kwenu wameendaga nje. Sasa wewe, yani wewe hapo tena hapo mwenyewe hujajijua kwamba umeumbwa kwa namna ya ajabu nini na nini, na wewe unasema tena kweli. Ukiangalia babu yako yuko kijijini, baba yako yuko kijijini, shangazi zako wanauza mandazi, na wewe unakaa unatulia, si ndio eh? Wewe binafsi unaweza pia ukaharibu kwa kukaribisha mazingira yakakuharibia nini? Destiny, kitu ambacho unacho. Hebu mimi kwa mfano watu wanajiuliza, sasa mimi nitajuaje? Hebu mimi ninavyoongea hapa, kuna watu ambao tayari wameshataka kuwa walimu kama mimi. Mpo? Yupo mtu hapa ameshasema na mimi kumbe naweza, si ndio eh? Yaani jifunze, unaweza ukajitambua kwa vitu vidogo vidogo tu, au comment, mimi si na vitu gani, mimi na kitu gani, mimi na kitu gani, alafu una namna ya kuvibadilisha kuwa positive. Haleluya. Unavibadilisha vinakuwa vizuri. Huyu ni mvivu, huyu si na nini, wewe ni mchafu. Tunawasemaga watu, wewe lakini wewe ni mchafu sana wewe. Wewe anavimba, anakasirika siku hiyo hali sasa, so what? Tena unaongeza dhambi nyingine. Sawa eh? Kuwa na tatizo, na ndio kazi iliyomleta Yesu. Kuwa na tatizo sio tatizo, ni kukaa nalo. Unaweza kubadilisha vitu vibaya, usijihukumu. Kwanza ukishajua wewe kwamba umetengenezwa kwa namna ya ajabu. Si nimewasomea hiyo Zaburi 139, si ndio eh?
Amen.
Ukishajua kwamba umetengenezwa kwa namna ya ajabu na Mungu mwenyewe, sawa, na nafsi yangu inajua hivyo. Wanasema nina kiburi, nitabadilika, si ndio eh? Kwa sababu Mungu haumbi vitu dhaifu, si ndio eh?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Weka mipango yako thabiti. Habakuki 2:2. Andika mipango yako. Usiangalie ni hela kiasi gani, usiangalie si ni nini, weka mipango. Kesho nitafundisha habari ya kupata mwenza kidogo. Haleluya.
Amen.
Mambo ya mahusiano. Mpo? Lakini nataka kwanza niweke msingi kuweka mipango, sababu hata mwenza akija wakati mna discuss mambo ya maisha, kama huna kitu mkononi atakuwa anakuburuza tu, si ndio? Eh? Alafu umeingia mle mambo yamekuwa, lakini mimi nitakiwaga kuwa nani? So what? Hakujua, si ndio? Na ndio maana anakuingizia vya kwake tu. Lakini mnge discuss, lakini unajua mimi nilitaka mpango wangu ni kwamba kabla sijaolewa nilikuwa nataka kwanza nifike nifanye moja mbili tatu. Nakwambia sasa sikiliza. Hapa tutafanya, lakini mimi naona tusifanyie hapa, twende hapa. Kwa mfano, kuna watu mnataka kusoma medicine, si ndio? Mnataka kusoma udaktari. Wapo unajua, wangekuwa nani udaktari, lakini anataka udaktari mpaka specialize, awe daktari wa watoto, daktari wa moyo, daktari wa mifupa, si ndio? Hicho ni kibarua cha miaka 7. Sasa umepata mchumba ukiwa mwaka wa 3 na wamegea tu kwa ajili ya kesho, si ndio? Mchumba umepata ukiwa mwaka wa 3, anataka muone. Lakini wewe kwenye mipango yako, njozi zako, unataka uwe daktari bingwa. Sawa eh? Una discuss. Baadaye ya kwenda India utasomea pale kwa Kairuki, si ndio eh? Haleluya. Mnacheka eh? Si wewe unataka kuolewa jamani na nani? Lakini kama asingejua anasema si unakaribia kumaliza, unakaribia kugraduate. Ndio, umeinama hapo, si ndio eh? Unakaribia kugraduate, kumbe wewe ulikuwa unataka kuwa daktari bingwa, unaishia kuwa daktari wa kawaida. Ukiona madaktari bingwa, mimi lakini mimi nilikuwa nimepanga kusoma. Kwa nini kusema? Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo weka mipango yako, alafu fanyia kazi hayo maono, hiyo mipango kidogo kidogo. Pia kama ukigundua kwamba jiungamanishe na watu wenye maono sawa na ya kwako. Kumbuka nimesema wewe ni wewe, hakuna wewe mwingine. Lakini kwenye kundi lile kuna watu, kwa mfano ukisema wewe mwalimu, kwani utafundisha shule zote peke yako? Si unafundisha, wewe unafundisha kipande chako sekondari si nini, wewe anafundisha chuo kikuu, lakini wote mnaitwa nini? Walimu. Jiungamanishe na watu wenye maono sawa na kwako. Tena humo katikati ya hao watu tafuta mtu ambaye anaitwa mentor, hata kama anaishi Marekani. Fuatilia mienendo yake. Fuatilia katika hiyo field anafanyaje. Haleluya.
Amen.
Taratibu.
Unaweza kuwa unasoma huku unataka kuwa mwimbaji wa kimataifa, unataka kuwa na studio kubwa, unataka si kufanya nini, nataka kuwa mkulima. Hebu fuatilia wakulima wanafanyaga nini. Niko kwenye point ya kuyatendea kazi maono. Ukishajitambua, nimewapa haraka haraka unawezaje kujitambua, sawa? Nimesema unaweza ukachukua negative wanazosema watu, sifa unazopewa na watu, lakini pia wewe unakuwa motivated na nini. Mpaka hapa najua watu wengi tunafikiaga hatua, unasoma ualimu kumbe wewe ni daktari, unasoma udaktari kumbe wewe si kitu gani. Yaani unakuta mtu kwenye vurugu tu mpaka anastaafu hajawahi kufanya kazi anayoipenda. Sawa eh? Hebu nani anajua hesabu? Ukichukua negative 2 mara 3 unapata ngapi? Mara positive 2. Nani ambaye anapenda hesabu hapa tusaidie?
Negative 6.
Eh?
Negative 6.
Negative 6. Yaani ina maana kwamba wewe si mzima eh? Tuchukue negative 1 mara 1. Wewe ndo 1, si mzima eh? Ukachukua ukajizidisha na mtu ambaye ni negative, unatokea kuwa negative. Hallelujah. Na wewe unakuwa kimeo, si ndio eh? Ukichukua 1000, yani 1000 si kubwa eh? Ukajumlisha na hasi 1, unapata 1001 eh? Unapata ngapi?
999.
Sasa ile moja imeenda wapi? Hiyo ni sawa na ukijiunganisha na mtu ambaye ni toxic, mtu ambaye ana sumu, si ndio? Kuna watu ambao maisha yani na wenyewe sio bahati mbaya, na wenyewe waliharibiwa huku nyuma, si ndio? Anakuambukiza nini? Na sasa marafiki wa kike. Mtu mmoja akatufundisha akasema hivi, mwanamke ana roho ya kuambukiza. Sema kuambukiza. Sasa inategemea unaambukiza nini? Haya, kwenye kundi kama hili anaweza kutokea mtu mmoja tu toxic, anatoa kwa huyu anapeleka kwa huyu. Kundi hili within 1 month limeondoka. Sawa sawa eh? Sasa nikisema roho ya kuambukiza ndio hiyo, lakini unaweza ukaambukiza kiuinjilisti, si ndio eh? Ukaambukiza vitu vizuri na watu wakasema, afu ukitokea tu, yaani ukitokea kama hivyo, huyu binti mzuri huyu anachokisema si ajabu ni kweli, si ndio eh? Si ndio eh? Umeambukiza. Kwa hiyo mwanamke ana element ya kuambukiza, lakini unaambukizwa nini? Avoid toxic people. Ikijua unataka nini, watake wasitake watakukubalia tu, sawa eh? Watakukubalia. Kwa mfano mimi nilikuwa nikisoma kwenye jamii fulani wakati huo shule zilikuwepo, lakini shule kubwa ilikuwa inaitwa, unajua ile nasema Dodoma Sekondari, Bukoba Sekondari, si ndio eh? Na nilikuwa napiga kweli shule. Yaani vijana wanasema, ah, huyu anasoma kama nani bwana. Unaona eh? Yaani nikipita msomi, msomi na wakuta kwenye vijiwe, si ndio? Hata Simba alizaa wananiambia hivyo. Si ndio? Hata Simba alizaa, msomi msomi. Fikiria vitu vya namna hiyo. Ukijipambanua kama mimi nataka nisome mpaka nifikie hapa, unakuta kuna watu ambao wataingia tu, wataka wasitaka. Ah, huyo muache bwana. Yaani huyo msomi hata usipoongea naye hata kusikiliza, si ndio eh? Wewe umepona, si ndio? Unafikia malengo yako. Kwa hiyo nilipowafundisha nimesema kwamba jitahidi kubadilisha yale mambo mabaya, makosoleo, unaweza ukayabadilisha kuwa mazuri. Sasa ukienda nyumbani, na nitahitaji hiyo quiz nione kesho kama hautojali au nitumie kwenye WhatsApp, lakini nitakuwa chukua karatasi yako ya mistari. Sawa eh? Andika kitu chochote ambacho hukipendi lakini watu wanakisema. Sawa, usiandike cha maumbile kwa sababu maumbile kila mtu is wonderfully and fearfully made. Kila mmoja ameumbwa kwa nini? Kwa namna ya ajabu. Wewe tatizo lako tu ndio maana hujipendi. Wewe una tatizo tu. Kichwa kikubwa Mungu aliona ni ua lake, si ndio? Ehe, macho sio yamekaaje? Yaani wewe ndo ulivyo. Sawa eh? Ukijikubali basi. Kwa hiyo utaandika, wananiita mimi nina kiburi, mwalimu wangu kasema hivyo, mimi ni mvivu. Ukiwa unaandika moja kwa penseli lakini alafu unaacha mistari minne katikati, si ndio? Mitano minne. Unaandika nyingine, mimi ni mwizi. Kuna watu wadokozi. Unacheka. Rudi sasa kwa kalamu ya wino, si ndio eh? Andika. Kwa mfano wanasema una kiburi, nina kiburi. Alafu hapa andika mimi sina kiburi, nitajitahidi. Sawa eh?
Sisalimii watu. Mimi sina sisalimii watu, nitajitahidi kusalimia kila mmoja ninayekutana naye. Mnanielewa? Mnacheka? Mimi sijui kupika. Nitajitahidi kupika na kesho napika mwenyewe pilau, si ndio? Maliza. Chukua futio. This is too spiritual. My dear, it is spiritual. Haya, chukua mfutio, anza kufuta zile penseli, si ndio? Maana yake si unafuta, eh? Unafuta, unakemea, unafuta, unakemea. Alafu anza kuomba. Mchungaji akiwa anaomba njoo na karatasi yako, si ndio? Katika jina la Yesu, mimi sitaki kiburi. Baada alafu uanze kuact. Kama ulikuwa usalimii, anza kusalimia na hata asiye kusikia shikamoo, si ndio? Ukifanya hivyo ni siku 90 tu umekuwa sawa. Sasa huyu mtoto siku hizi anasalimia watu. Huyu mtoto siku hizi anapika vizuri. Sijui na nini? Anza kuingia na kwenye huko kwenye mitandao, mitandao inapika mpaka vitumbua mpaka nini. Wa surprise nyumbani kwenu, si ndio? Uanze kupika vizuri. Basi tabia imeondoka, wanabaki na copy, wewe unaondoka na original. Mnanielewa? Ehe. Anza vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo nimewafundisha vitu vingi, nashika huku na huko sababu ya muda, lakini nafikiri mmepata concept. Wewe haujazaliwa bahati mbaya, ndio maana hata corona imekuja hujaondoka jamani. Sasa upo kwa nini? Mungu anataka ule ugali, si ndio? Mungu anataka ule ugali. Sasa twende kwenye pointi. Baada ya kujitambua, unaanza kunenepesha ndoto yako. Nimesema isipite siku hujafanya kitu kinachofanana na hicho. Wenzangu na mie mna simu. Nani ana smartphone hapa? Wote mna simu eh? Isipite kitu hujaangalia kitu kinachofanana na hicho, si ndio eh? Si ndio eh? Si ndio jamani? Ehe. Acha uvivu. Acha uvivu. Hii ndio ugonjwa wa mabinti kwa kweli. Uvivu. Sema uvivu. Usisahau kuiandika kwenye ile karatasi. Nani ambaye sio mvivu hapa? Kwa kweli. Sisemi wa mama, Wamama nyie mmeshawajibishwa. There is no way. Umezaa mtoto, mtoto anaamka usiku anaomba maziwa, lazima utaamka, si ndio? Hii kitu ya kuamka saa 4 jamani, unataka kuwa nurse midwife, si ndio eh? Mpaka nguo ya ndani inafuliwa na msichana wa kazi kweli? Aya, huwezi kujifanyia chochote. Maji yakikatika, hata kutoka bomba la nje kuchota maji huwezi. Alafu unataka kuwa nurse. Try this, try that, try that, try that, try. Baadaye utasikia neno linasema na amani ya Kristo ya moyoni mwako. Kuna kitu ambacho ukistick pale utaona unakiweza. Si ndio eh? Utaona kitu hiki kitu mbona kama nakiweza, nimeanza kukipenda. Jaribu jaribu, usijidharau. Jaribu hiki biashara, uza vitumbua, uza sijui nini, nini na nini. Alafu unakuta kwa mfano uko kwenye discussion kwa wale mlioko chuoni. Kuna kipindi nafikia ukisema kitu fulani, hii topic tumsubiri fulani bwana. Haujawahi kufanyiwa hivyo kwenye discussion, si ndio? Au imetokea kesi moja pale, wanasema huyu hapa ndo atushauri, maana yake wewe ndo counselor, si ndio eh? Yaani hapo ni kansela kadogo kanaingia kwenye ubongo wako, wewe ndo mshauri, si ndio eh? Kwa hiyo ifanyie kazi hiyo element. Nilikuwa nimesahau kwenye nani hiyo. Okay. Bwana Yesu, ninakubariki rabakosa kataka. Ninakushukuru Mungu wangu. Asante Bwana ora kosa karabakosa. Asante Bwana onemeke sekerebekosa. Kwa ora bakosa karabakonta rabaikanta rabakosa. Katika jina la Yesu Kristo Bwana. Naomba achilia Bwana. Atamia mfalme akili, ufahamu maisha ya mabinti hawa Bwana.